Basi Mheshimiwa Rais, kwa machache nataka kama waziri ambaye anahusika, nataka nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha na kushukuru sana kwa wewe kupata nafasi ya kuwa hapa siku ya leo na naibu wako na wale viongozi wote ambao wameweza kuja hapa. Haswa nimewaona magavana hapa, magavana mahali pote tumetembea, tunahimiza ya kwamba magavana mpaka wawe karibu na hii project, kwa sababu hao ndio wanaishi karibu na hao vijana. Ni hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, tutakutana na magavana tuweke mkataba ambayo vile magavana tutasaidiana nao katika mradi huu, kwa sababu wakati tulikuwa tunaongea na wengine, wengine walikuwa wanasema nitatupilia mambo ya license mwaka mmoja, wengine miaka 2, wengine miaka 5. Sasa tutaketi chini tuone tuna standardize, tuwe na mkataba ambao utakuwa standard katika Kenya mzima. Vile mnajua, hii mradi si mradi wa siasa. Hii ni mradi ambayo rais mwenyewe ameipanga, ameifikiria na akaipanga kulenga vijana wote wa Kenya. Wakati ulienda kwa mtandao *254#, hakuna mahali uliulizwa wewe ni kabila gani. Hakuna mahali wewe uliulizwa wewe ni wa chama gani. Hakuna mahali popote. Naona wanasiasa wengine wanasema huu mradi unalenga watu wa chama fulani. Hiyo ni uongo. Hii mradi inalenga vijana wa Kenya wote. Kila wote inatoa vijana 84 Kenya mzima, na tumetembea hivyo, na tunataka kila mtu ambaye amepata nafasi, kwa sababu hii nafasi ni ya kipekee. Umeajiriwa mwenyewe, kujiajiri, hiyo umeajiriwa. So hii nafasi usipoteze, uitumie vizuri sana, itakusaidia miaka zijazo. Na vile wenzangu wamesema, mambo ya Fuliza, mambo ya Hustler Fund itashika pesa yako hii. Hii itakuwa pesa ring fence kufanya biashara yako. Lakini wacha nikuambie, kwa sababu mimi nimesomea mambo ya biashara. Ukiwa unataka uwe mwanabiashara mzuri, mpaka ulipe madeni yako. Kama ulipe madeni yako, sasa hiyo biashara wewe utakuwa mwanabiashara mzuri? Because as a businessman, you must create a system, a relationship with other business people. And if they don't trust you, that wanakukopesha vitu, unaenda na ulipi, you will not be a good business person. So ukiwa una hii nafasi yako, you build a network. Vile mnakuja hapa mjuane, kwa sababu unaweza kuongea na mwenzako ambaye anajua biashara vile anafanya, mnaenda kwake anakuonyesha vile biashara inaendelea. Hiyo ni jambo ya muhimu. Na hii project pia ina ile savings component. Leo utapata pesa yako na 3,000 itaenda kwa savings. Inakuonyesha kwamba savings is a good culture. Hiyo itakusaidia kunawiri business yako. Ukiwa unapata shilingi 100, weka 10, kula 10, 80 peleka kwa biashara inawiri. Na in short time, tukirudi hapa miaka 5, we shall have millionaires, billionaires among you. So na hii ndio inataka nyinyi sasa mkianza biashara mtaandika Wakenya wengine kufanya biashara. Kufanya biashara pia mtaandika katika biashara yenu. And this is the aim of this project.
Creating jobs for you and creating jobs for others. Tuko pamoja? Basi wacha.